Moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikasababisha kuhairisha kufanya mambo ni uvivu. Yaani kuna vitu vingine vinahitaji utayari wa kuanza kufanya, sio utayari wa kufikiri kufanya. Mara nyingi wanaotafutaga njia nyepesi za kufanya mambo ni watu wavivu, sababu mara nyingi watu wasiokuwa wavivu huwa wanafanya jambo as it is. Tena ukimwambia nenda kalime, atachukua jembe, ataenda shambani. Lakini mtu mvivu ukishamwambia kulima, atafikiria ugumu wa kazi, atatafuta namna ya kuirahisisha. Kwa hiyo at a point kuna umuhimu kwa watu wavivu katika njia ya kutafuta namna rahisi ya kuyaendea mambo, lakini hatutakiwi kuwa wavivu kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikasababisha kuhairisha kufanya mambo ni uvivu, kwa sababu itakutaka uchukue muda wa kutafuta namna bora au namna nyepesi ya kulifanyia jambo. Vile vile wavivu wa kuogelea ndo walitengeneza mtumbwi. Yani lakini not all the time. Yani hicho kitu lazima kiwepo. Tunasema kwenye every general rule ina exception zake, sio kwa kila kitu. Yani kuna vitu vingine vinahitaji utayari wa kuanza kufanya, sio utayari wa kufikiri kufanya.